We guys, kipindi chetu kimewaka moto. Now, Jojo anafeel alifanya Jaden makosa tena sana, of which ni ukweli. Jojo alifanya Jaden makosa kubwa kubwa sana. Now, tomorrow's episode, what is happening between Jojo, Amani and Jaden? So make sure you sit back, relax na usafiri na mimi together as we give an explanation to what is happening. Mambo inazidi kuchemuka. Eh? Na sasa when I'm giving you this update, kuna wengine hamko fair. Make sure you click the subscribe button bwana. Hiyo subscribe button haicost. Hiyo subscribe button bwana haicost. So make sure you click the subscribe button tusonge mbele tukiwa pamoja. So what is happening? When Jaden has come back, Jaden si ati amecome back, lakini amecome back kwa kipindi. So Jaden amerudi. Yes, amerudi but ako kwa state nyingine mbaya sana. You know, losing both parents then losing the love of your life to somebody else mwenye ulikuwa unashuku ni kitu ingine very traumatizing, ni kitu inaweza kupatia depression nyingine mbaya sana. So apparently Jaden amekuwa into depression all this time, but nobody ever followed up. Nobody ever gave their concern. Even Mark himself hakushughulika na story ya Jaden tena, sijui ni nini after Jaden did what he did to Amani. Lakini the most important part ni huyu msee amerudi na ako mbaya, na wakati ako mbaya hivyo Jojo anafeel ni kama alikosa sana, na ukweli alikosa. So hii ni kitu inaenda kuleta wrangle sana between Jojo and Amani, because you know Amani alisema yeye hashughuliki, it doesn't concern him, but again it concerns him. Huyu jamaa alisacrifice heart ya buda yake for Amani. Ndio Amani yako venye yako hivyo, for the well-being of Amani. Amani shouldn't say that he doesn't care. He should care because this guy really saved his life. Apart from even kumfanyia vile alifanyia, lakini alirudi back aka apologize na akasave life yake. So this guy shouldn't be talking the way he's talking. Lakini kitu mimi nasema ni relationship yake na Jojo inaenda kuwa under tatters because Jaden is back. And when Jaden is back, when Jojo sees Jaden, hata sahi hajapatana na yeye, lakini bado kuna ile thought inamsumbua, okay? Kuna ile thought inamsumbua like this wasn't fair. I didn't do good to this guy. Okay? Because alimtupanisha tu. And despite kumtupanisha, unajua walikuwa wanapendana tu sana. Si ati ni watu wenye tunasema ati alimtupanisha tu na zi walikuwa wanapendana, ni watu walikuwa in love. So being in love na kutupanishwa, hiyo ni kitu kingine yenye imetraumatize huu msee sana. So ni kitu yenye at least to some extent Jojo anafeel weight, anafeel kitu alifanya Jaden si fiti. And that's why unaona mambo inaenda venye inaenda. So our question is, what will be happening? Je, Jaden atakubali mambo iende venye itaenda? Jaden atakubali kunini? Jaden, I don't know. Jaden atakubali kurudi back home or something. So it's something yenye tunangoja Mark make step, because Buda ya Jaden alikuwa best ya Mark, very close friends. And apart from that, Jaden is like a son to Mark. So Mark should be making a step kwenda kusaidia huyu boys because the boy is in a bad state. We've never seen him kwa state kama hiyo since kipindi ianze, na hatukuwahi jua ni msee anaweza kufika hiyo state. So watu kama hao ni watu inafaa wasaidiwe tu because he really needs help. The boy really really needs help. Huyu jamaa ni depression inamsumbua. Hata akidance dance hivyo, ana dance dance. Unajua saa zingine, you know, they normally dance dance, use drugs to make sure that they drive themselves from reality. But again, reality ina remain. Despite the fact that yeye anaenda kulewa, after amelewa, reality ina remain that ako na stress, ako na depression na aliachwa na hana parents. So after amekuwa sober, that is when the reality hits him. Hapo ndio reality ina hit proper. Okay? So sisi tunangoja tuone what will happen, what will be happening. Hawa wasee watatu wakipatana, ile time yenye Jojo, Jaden na Amani watapatana place moja. Up to the next episode, that is what will be happening. So I'll be giving you more updates about kipindi chetu. So make sure while I'm doing all that, be fair to me and also give me those subscriptions, also give me those likes to make sure that tumesonga mbele pamoja, ama aje majamaa wangu. So wacha tupatane kwa the next episode, guys. I love you so so much, so so much. Keep it locked. Tupatane. We guys, kipindi chetu kimewaka moto. Now, Jojo anafeel alifanya Jaden makosa tena sana, of which ni ukweli. Jojo alifanya Jaden makosa kubwa kubwa sana. Now, tomorrow's episode, what is happening between Jojo, Amani and Jaden? So make sure you sit back, relax na usafiri na mimi together as we give an explanation to what is happening. Mambo inazidi kuchemuka. Eh?
Na sasa when I'm giving you this update, kuna wengine hamko fair. Make sure you click the subscribe button bwana. Hiyo subscribe button haicost. Hiyo subscribe button bwana haicost. So make sure you click the subscribe button tusonge mbele tukiwa pamoja. So what is happening? When Jaden has come back, Jaden si ati amecome back, lakini amecome back kwa kipindi. So Jaden amerudi. Yes, amerudi, but ako kwa state ingine mbaya sana. You know, losing both parents then losing the love of your life to somebody else mwenye ulikuwa unashuku ni kitu ingine very traumatizing, ni kitu inaweza kupatia depression nyingine mbaya sana. So apparently Jaden amekuwa into depression all this time, but nobody ever followed up, nobody ever gave their concern. Even Mark himself hakushughulika na story ya Jaden tena, sijui ni nini after Jaden did what he did to Amani. Lakini the most important part ni huyu msee amerudi na ako mbaya, na wakati ako mbaya hivyo Jojo anafeel ni kama alikosa sana, na ukweli alikosa. So hii ni kitu inaenda kuleta wrangle sana between Jojo and Amani, because you know Amani alisema yeye hashughuliki, it doesn't concern him, but again it concerns him. Huyu jamaa alisacrifice heart ya buda yake for Amani. Ndio Amani yako venye yako hivyo, for the well-being of Amani. Amani shouldn't say that he doesn't care. He should care because this guy really saved his life. Apart from even kumfanyia vile alifanyia, lakini alirudi back aka apologize na akasave life yake. So this guy shouldn't be talking the way he's talking. Lakini kitu mimi nasema ni relationship yake na Jojo inaenda kuwa under tatters because Jaden is back. And when Jaden is back, when Jojo sees Jaden, hata saa hii hajapatana na yeye, lakini bado kuna ile thought inamsumbua, okay? Kuna ile thought inamsumbua like this wasn't fair. I didn't do good to this guy. Okay? Because alimtupanisha tu. And despite kumtupanisha, unajua walikuwa wanapendana tu sana. Si ati ni watu wenye tunasema ati alimtupanisha tu na zi, walikuwa wanapendana, ni watu walikuwa in love. So being in love na kutupanishwa, hiyo ni kitu kingine yenye imetraumatize huu msee sana. So ni kitu yenye at least to some extent Jojo anafeel weight, anafeel kitu alifanya Jaden si fiti, and that's why unaona mambo inaenda venye inaenda. So our question is, what will be happening? Je, Jaden atakubali mambo iende venye itaenda? Jaden atakubali kunini? Jaden, I don't know. Jaden atakubali kurudi back home or something. So it's something yenye tunangoja Mark make step, because buda ya Jaden alikuwa best ya Mark, very close friends. And apart from that, Jaden is like a son to Mark. So Mark should be making a step kwenda kusaidia huyu boys because the boy is in a bad state. We've never seen him kwa state kama hiyo since kipindi anze, na hatukuwahi jua ni msee anaweza kufika hiyo state. So watu kama hao ni watu inafaa wasaidiwe tu because he really needs help. The boy really, really needs help. Huyu jamaa ni depression inamsumbua. Hata akidance dance hivyo, ana dance dance. Unajua saa zingine, you know, they normally dance dance, use drugs to make sure that they drive themselves from reality. But again, reality ina remain. Despite the fact that yeye anaenda kulewa, after amelewa, reality ina remain that ako na stress, ako na depression na aliachwa na hana parents. So after amekuwa sober, that is when the reality hits him. Hapo ndio reality ina hit proper. Okay? So sisi tunangoja tuone what will happen, what will be happening. Hawa wasee watatu wakipatana, ile time yenye Jojo, Jaden na Amani watapatana place moja. Up to the next episode, that is what will be happening. So I'll be giving you more updates about kipindi chetu. So make sure while I'm doing all that, be fair to me and also give me those subscriptions, also give me those likes to make sure that tumesonga mbele pamoja, ama aje majamaa wangu. So wacha tupatane kwa the next episode, guys. I love you so so much, so so much. Keep it locked. Tupatane. We guys, kipindi chetu kimewaka moto. Now, Jojo anafeel alifanyia Jaden makosa tena sana, of which ni ukweli. Jojo alifanyia Jaden makosa kubwa kubwa sana. Now, tomorrow's episode, what is happening between Jojo, Amani and Jaden? So make sure you sit back, relax na usafiri na mimi together as we give an explanation to what is happening. Mambo inazidi kuchemka. Eh? Na sasa when I'm giving you this update, kuna wengine hamko fair. Make sure you click the subscribe button bwana. Hiyo subscribe button haicost. Hiyo subscribe button bwana haicost. So make sure you click the subscribe button tusonge mbele tukiwa pamoja. So what is happening? When Jaden has come back, Jaden si ati amecome back, Lakini amecome back kwa kipindi. So Jaden amerudi. Yes, amerudi, but ako kwa state ingine mbaya sana. You know, losing both parents, then losing the love of your life to somebody else mwenye ulikuwa unashuku ni kitu ingine very traumatizing na ni kitu inaweza kupatia depression nyingine mbaya sana. So apparently Jaden amekuwa into depression all this time. But nobody ever followed up. Nobody ever gave their concern. Even Mark himself hakushughulika na story ya Jaden tena, sijui ni nini after Jaden did what he did to Amani. Lakini the most important part ni huyu msee amerudi na ako mbaya. Na wakati ako mbaya hivyo, Jojo anafeel ni kama alikosa sana na ukweli alikosa. So hii ni kitu inaenda kuleta wrangle sana between Jojo and Amani, because you know Amani alisema yeye hashughuliki, it doesn't concern him, but again it concerns him. Huyu jamaa alisacrifice heart ya buda yake for Amani. Ndio Amani yako venye yako hivyo, for the well-being of Amani. Amani shouldn't say that he doesn't care. He should care because this guy really saved his life. Apart from even kumfanyia venye alifanyia, lakini alirudi back aka apologize na akasave life yake. So this guy shouldn't be talking the way he's talking. Lakini kitu mimi nasema ni relationship yake na Jojo inaenda kuwa under tatters because Jaden is back. And when Jaden is back, when Jojo sees Jaden, hata saa hii hajapatana na yeye, lakini bado kuna ile thought inamsumbua, okay? Kuna ile thought inamsumbua like this wasn't fair. I didn't do good to this guy. Okay? Because alimtupanisha tu. And despite kumtupanisha, unajua walikuwa wanapendana tu sana. Si ati ni watu wenye tunasema ati alimtupanisha tu na si walikuwa wanapendana, ni watu walikuwa in love. So being in love na kutupanishwa, hiyo ni kitu kingine yenye imetraumatize huu msee sana. So ni kitu yenye at least to some extent Jojo anafeel hiyo weight, anafeel kitu alifanya Jaden si fiti. And that's why unaona mambo inaenda venye inaenda. So our question is, what will be happening? Je, Jaden atakubali mambo iende venye itaenda? Jaden atakubali kunini? Jaden, I don't know. Jaden atakubali kurudi back home or something. So it's something yenye tunangoja Mark make step because buda ya Jaden alikuwa best ya Mark, very close friends. And apart from that, Jaden is like a son to Mark. So Mark should be making a step kwenda kusaidia huyu boys because the boy is in a bad state. We've never seen him kwa state kama hiyo since kipindi ianze, na hatukuwahi jua ni msee anaweza kufika hiyo state. So watu kama hao ni watu inafaa wasaidiwe tu because he really needs help. The boy really, really needs help. Huyu jamaa ni depression inamsumbua. Hata akidance dance hivyo, ana dance dance. Unajua saa zingine, you know, they normally dance dance, use drugs to make sure that they drive themselves from reality. But again, reality ina remain. Despite the fact that yeye anaenda kulewa, after amelewa, reality ina remain that ako na stress, ako na depression na aliachwa na hana parents. So after amekuwa sober, that is when the reality hits him. Hapo ndio reality ina hit proper. Okay? So sisi tunangoja tuone what will be happening. Hawa wasee watatu wakipatana, ile time yenye Jojo, Jaden na Amani watapatana place moja. And to the next episode, that is what will be happening. So I'll be giving you more updates about kipindi chetu. So make sure while I'm doing all that, be fair to me and also give me those subscriptions, also give me those likes to make sure that tumesonga mbele pamoja, ama aje majamaa wangu. So wacha tupatane kwa the next episode, guys. I love you so so much, so so much. Keep it locked. Tupatane.